Amenituma leo kwenu. Anasema nenda waambie, nenda waambie nimesikia kilio chao. Mwanamke, wakati unalia Mungu anakusikia. Wakati mume anakunyanyasa Mungu anasikia. Wakati unaachwa na watoto, umetelekezwa, umewekwa, umepewa mimba, mume anakimbia, unalia, Mungu anasikia. Ukiwa kitandani unalia, Mungu anasikia. Ukiwa nyumbani kwako unahangaika, mume amekuacha, hakuna ndugu, hakuna jamaa, uko na Yesu mahali hapo. Ukiwa na ukimwi, ukimwi umekunyonya, umekumeza, kila ukitazama hali ni nzito. Ndugu na jamaa wote wanakukimbia. Kadri unavyozidi kudhoofika, watu ndugu wanakuepuka, jamaa wote wanaondoka. Kadri unavyotoka kamasi, wote wanakukimbia. Kadri unavyotoka, unatoka unakuwa na hali nzito, haja kubwa inakutoka, huwezi kuona mtu kwenye kitanda, uko peke yako. Usiku wa manane unasikia wengine wanakoroma, wewe uko peke yako. Yesu yuko hapo anasikia. Wakati una mateso, una kazi, umesoma lakini hapana kazi. Kila mahali unaenda, hata nafasi uliodhaniwa utakuwemo wameichukua wengine. Tenda upati, ni fundi lakini huna kazi. Una kila kitu lakini huna kitu. Unafungua genge, miaka nenda miaka rudi, genge lako nenda, unapiga mark time. Hakuna maendeleo, unapata tu hela ya kula lakini hakuna kitu kinachokuja. Unasikia tu wenzako walianza na chips, leo wamejenga. Wameanza na genge, leo wamefungua hiki na kile. Wameanza na biashara hii, leo wamepiga toi. Wewe unapiga mark time, sasa umezeeka, miaka imeisha, uparo umekutoka. You have nothing in your hand. Leo Mungu amenituma kwako. Kama ukiyasikia maneno haya ukayaamini, Yesu atakutoa mahali hapo leo. Yesu atakutoa mahali hapo leo. Yesu atakutoa mahali hapo leo. Kama ukiamini maneno haya kwamba Mungu amenituma kwako, pingili za mgongo zitashikamana na utatembea sasa hivi. Diski za mgongo hata kama zimesagika, Mungu ataziweka sawa sawa mahali pake. Kama umerogwa miguu huwezi kutembea, utatembea leo kwa jina la Yesu. Kama kifua chako kinawaka moto, leo Yesu ataondoa ule moto. Kama umebeba mzigo, Yesu atasema nipe mzigo mwanangu. Nipe mzigo mwanangu. Nipe mzigo mwanangu. Utatembea ukiwa huru leo. Utatembea ukiwa huru leo. Amen. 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 Unanisikia kwa YouTube, uko Qatar, uko Oman, uko Muscat, uko Dubai, uko United States, uko UK, uko Australia, uko Netherlands, yuko Yesu atakutoa mahali hapo leo. Maumivu yale yaliyokushika muda mrefu, Mungu anatuma mkombozi. Utatoka kwa mara ya kwanza, utaamini. Mungu kufanya hadithi kuwa fupi. Bwana wakaimba. Wanaenda wapi? Kanani. Wakabeba mizigo yao wakaondoka, mwenye kondoo, mwenye mbuzi, mwenye kuku. Wa Misri wakabaki wanashangaa. Usiku mmoja tu watu wale wanawaacha. Hawakuamini, wakaulizana nini kimetokea? What happened? Watu wale wanaondoka. Kila Misri alikuwa amezoea kuwatumikisha, amezoea kuwaonea, akasimama kwenye mlango anachungulia, mtumwa wake anaondoka na kuwa huru. Mtumwa wake anaondoka na kuwa huru. Wakashika shavu, hawa watu tutawapataje? Wakati huo wanashika shavu, wanashangaa, watu wanaimba naelekea, naelekea. Wakaenda Wamisri wakafanya kikao nyuma, ikaitwa baraza la mawaziri, likaitwa mkutano. Tunaachaje watu hao wanatuacha? Inakuwaje watu hao wanaondoka? Kwa nini mnaruhusu watu waondoke? Inakuwaje? Huyu mtu mnamwacha anaenda kuokoka, kwa nini? Huyu mtu mnamwacha anaenda dhehebu lile, kwa nini?
Huyu mtu anaondoka, anaenda, ametoka kwenye mafuta, nasikia ameenda Kanaani. Kwa nini? Vikao kama hivyo vitafanyika. Lakini usivyogope. Lakini usivyogope. Vinaweza kufanyika vikao baada ya kukukosa Jumapili hii, watakuuliza, watakuja wazee, mapadri, maaskofu mpaka kwako. Inakuwaje Jumapili umesalia wapi? Waambie nilikuwa Kunduchi. Waambie nilikuwa Kanaani. Wakikuuliza mashehe, waambie usiwafiche. Nimeokoka na naufurahia wokovu wangu. Oh, tutakuua. I'm ready to die. Niko tayari kufa kwa sababu naenda kwa Baba. Naenda kwa Yesu. Naenda kwa Yesu. Naenda kwa Yesu. Naenda kwa Yesu. Katika jina la Yesu. Usiwafiche. Usimfiche mtu. Kama unaenda Kanaani usifiche. Naambie mwanangu usiogope. Waambie family kwamba naenda Kanaani na nimeokoka na naufurahia wokovu wangu. Ninaona fahari juu ya wokovu wangu. Mimi ni mtu ninayemcha Mungu. Yona akiwa katikati ya mateso, akiwa katikati ya meli chini uvunguni, walipomuita wakasema tuambie wewe ni nani? Mtu wa kabila gani? Akasema mimi ni mtu ninayemcha Mungu aliye hai. Hakuficha. Walipomtoa hakuficha. Leo kuna watu wameokoka wanaficha. Kanisani wanakuja kama wanaenda sokoni. Hawana Biblia. Wanabeba vikapu tu. Wakiwa kanisani humu ndio wameokoka. Wakienda sokoni kule hawajulikani, vione hawajulikani, nyumbani hawajulikani, mitaani hawajulikani, wanaficha wokovu wao. Yona hakuficha. Akasema mimi ninamcha Mungu wa Israeli. Kijana wa Yesu ukiokoka sema. Mama wa Yesu ukiokoka sema. Hata kama ulikuwa na dhehebu zamani, waambie. Wale umewaacha kule wanahitaji msaada wako, waambie nimeacha sanamu mimi nimeokoka. Rudisha vitu vyao vya kanisa, wape mizigo yao, wasibu wao, vyeo vyao, warudishie vyao, havitakusaidia. Kuokoka ndio kitu namba moja. Allah. Hey. Hey. Kutoka 14 mstari wa 10 mpaka 18. Hata Farao alipokaribia. Tuseme wote, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Piga kelele, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika nchi ya Misri umetutoa huko ili tuje kufa jangwani? Mbona umetutenda hivi? Mbona umetutenda haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia wa Misri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope. Tuseme wote, msiogope. Tuseme wote, Musa akawaambia watu, msiogope. Simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Sema haleluya. Maneno ya Musa akawaambia, msiwaogope hao. Mstari wa ngapi? 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mikono yako juu ya bahari na kuigawanya, Nao Waisraeli watapita katikati ya bahari, katikati ya nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya moyo wa Misri kuwa mgumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake yote na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na kwa magari yake na farasi zake. Sikiza maneno haya. Mungu anawaambia, waambie watu waendelee mbele, wasiogope. Hata ukimwona Farao anakuja, usimwogope. Hata ukiona wachawi unatoka nje usiku mapaka, usiogope. Ukiona mabundi yanakuja, usiogope. Hata ukiona mwanao amezingirwa na chatu, kama umeokoka usiku, usiogope. Kama umetoka sebleni ukakuta mtu amekaa kama mzee wa kanisa huyu katembo hapo, usiogope. Amen. Hata kama unafungua kidondo unaona kinatoa saa, usiogope. Hata kama mumeo anakuambia nakuua, usiogope. Kama unaona biashara zako zimeharibika, usiogope. Unajua mradi una Yesu, utaipasua bahari kwa jina la Yesu. Utaipasua bahari kwa jina la Yesu. Utaipasua bahari kwa jina la Yesu. Mungu anasema hata kama una madeni usiogope. Hata kama huna mwanzo mzuri, huna kitanda, huna godoro, usiogope. Hata kama maisha hujui mbele, hujui nyuma, mbele bahari, nyuma ni wa Misri, bahari inapasuka. Bahari inapasuka. Bahari inapasuka. Bahari inapasuka. Bahari inapasuka. Unapita katikati ya bahari. Unapita katikati ya bahari. Unapita katikati ya bahari. Unapita katikati ya bahari. Amen. Sema, sema leo navuka. Leo navuka. Napita katikati ya bahari. Napita katikati ya bahari. Wamisri kwa heri. Wamisri kwa heri. Magonjwa kwa heri. Utasa kwa heri. Magonjwa kwa heri. Sukari kwa heri. Kupoza kwa heri. Ukata kwa heri. Napita baharini. Napita baharini. Twende. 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 Nyanyuka, twende. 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 Twende.